Anatuambia hapa eti sisi Waislamu hatuwezi kuabudu Yesu, kuna Mungu mmoja. Huyo Mungu mmoja ni nani? Ni yule Mungu ambaye mlikusanya miti, mawe, mkamfanya Mungu huyu umoja.
Mawe mmoja.
Na huyo Mungu mmoja watakuja kumuonesha leo hapa, mwenye moyo Waislamu mnaabudu.
Na farijika sana napokuwa moja katika Uislamu ninayemtangaza Mola wangu ambaye ni Allah tabarakahu wa taala. Nafarijika sana kuona nimepewa nafasi. Nyuma yangu hapa kuna kanisa ambalo leo tunakuja kuzungumza hapa kama Waislamu wenye shahada moja ya kweli, shahada ya kukubali Mungu ni mmoja tu peke yake. Hii neema sio kila mtu ambaye anayo. Ndio maana sisi hatuoni ajabu kuna watu ambao wanasema Yesu ni Mungu na Jumapili wataingia kanisani na wataabudu. Lakini pia kuna watu India bado wanaabudu kwamba Krishna ni Mungu na watu wanakwenda na wanalifanya hilo. Hadi tumefika hapa, kuna makanisa mengi sana tumeyapita. Wakatolika pia wanatengeneza sanamu yao kwa miti iliyokauka, fundi anatengeneza, linapakwa verni nzuri, na Jumapili watu wanaenda kuinama, wanasema Maria mama wa Mungu. Na hichi hapa ni kisanamu. Sisi ndio maana kazi ya Uislamu kuja kuonesha ukweli uweze kudhihirika katika macho ya Wakristo. Hii ndio kazi yetu kubwa sana. Mwalimu aliyekuwa hapa Moza kazungumza moja katika maneno yake ambayo mimi nitaweza tu kuyanukuu kwa dakika 15 kwa ajili wa Kristo waliokuwepo hapa waelewe kilichokuwa cha kweli. Amesoma kitabu cha Yohana sura ya 16, sura ya 14 mstari wake wa 6, ndio mafundisho aliyoyasoma. Na ukimsikiliza Moza akaonesha eti Yesu anaonesha yeye ndio njia,
Na 14:6 yake.
Yohana 14:6 nasema, maandiko yanasema kwa wale wenye kuandika.
Yanasema nini?
Nasema mimi Yohana 14:6.
14:6, haraka na muda wangu baba.
Yohana 14:6, usiwe haraka.
Inasema nini?
Maandiko yanasema hivi.
Ndio. Tuone kama huyu Mungu alikuja ama hakuja.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akamwambia nini? Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Mungelimjua na nani? Ikaendelea.
Na tangu sasa mnamjua tena, mmemuona.
Na tena
na watu wote hapa waumini wa Kristo wanaamini kwamba eti Yesu ndio atakayekuwa ni njia ya kutupeleka kwa Baba. Wakristo washindwa kujiuliza kama Yesu ni njia, atatupeleka kwa Baba gani wakati yeye ndiyo Mungu? Hivi Mungu anaweza kapeleka kwa Mungu mwingine? Mungu ni mmoja tu. Eti Yesu ndo atatupeleka kwa Baba, wakati mwe mnaamini kwamba Yesu ndiye Mungu peke yake. Ikiwa kama yeye ndiyo njia, hii njia inatupeleka kwa nani? Na yeye ndiye Mungu. Nisaidie kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wake wa 17. Hebu sikiliza, baba anayekusudia Bwana Yesu ni baba gani? Yohana 20 aya yake ya 17.
Kitabu cha Yohana 20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, usinishike, usinishike,
Safi. Yesu akamwambia, Yesu ni kweli ni njia kwa kabila 12 za Israeli. Yesu alitumwa aje kuokoa kabila 12 za Israeli. Ndio maana Yesu atakuwa njia kama kielelezo, kama mfano. Na Yesu anasema usinishike kwa maana alimasi.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu anasema hajapaa kwenda kwa Baba. Swali kwenu wa Kristo, atakuwa na baba gani na yeye ndiye Mungu? Endelea.
lakini ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Lakini Yesu anasema anapaa kwenda kwa baba yake, naye
ambaye ni Baba yenu,
Wakristo wote Kubali kwamba Yesu atawapeleka kwa Baba. Ni kweli mafundisho haya ni kwa wana wa Israeli, kwa maana Yesu anasema baba yake Yesu naye ni baba yenu. La pili,
Napa kwenda kwa Mungu wangu
Yesu anasema naenda kwa Mungu wake.
ambaye ni Mungu wenu.
Hii ni Biblia Moza. Yesu anasema anakwenda kwa Mungu wake naye ni Mungu wenu. Mafundisho haya hujayasikia mwalimu wa Kikristo? Eti akamaliza na andiko la Tito eti sura ya 2 mstari wake wa 13, naye akaona ameua.
Baba, Tito 2:13.
Aya. Tito 2:13.
Nimalizie muda wangu.
Tito 2:13 maandiko yanasema.
Inasema nini?
Inasema hivi kwa wale wenye kuandika.
2:13 Tito.
2:13.
Ndio.
Eti andiko linasema mkilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Maandiko haya ya kizamani sana, sisi tunayazoea. Anayezungumza maneno haya ni Paulo. Kwani Yesu hajui kujisemea mwenyewe kama ni Mungu? Mpaka tuende kumsikiliza Paulo? Tena mafundisho haya si sahihi. Tusikilize sasa maandiko ya kweli. Yeye anasemaje? Yesu hapa katika andiko eti Yesu ndiyo Mungu mkuu. E Yesu, kuna Mungu mkuu kuliko wewe? Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko hata mimi Yesu. Mimi ni katoto mbele ya Mungu. Kitabu cha Yohana sura 14 aya yake 28.
28 inasema, mnisikie ya kwamba mimi naliwaambia,
Na Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia. Ehe.
naenda zangu tena naja kwenu.
Yesu anasema anaenda zake tena nakuja kwenu. Ehe.
Kama mngelinipenda
Kama mngelinipenda mimi Yesu, mngelifurahi,
mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
kwa sababu Yesu anaenda kwa Baba, kwa maana Baba Mungu kuliko
kwa maana Baba ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Waislamu takbir. Kuna haja ya kuwafundisha hapa Wakristo tena? Tubadilike katika mahubiri, tubadilike katika kuokoa kizazi cha watoto wadogo. Andiko la Tito ulilolizungumza eti Yesu ni mkuu, lakini Yesu katika kitabu hichi cha Yohana, tena mimi nimetoa andiko la Yesu. Yesu kwa kinywa chake anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Mbona hujafundisha haya? Akajichanganya eti ndio maana muamini kwamba Yesu alikufa msalabani. Sasa Mungu anaweza akafa tena? Yaani sijui Musa alikuwa anazungumza nini hivi. Musa unazungumza tena habari ya kufa kweli? Wakristo hapa mnakubali kama Mungu anaweza akafa akakaa siku 3 kaburini? Dunia itaongozwa na nani sasa wakati Mungu yuko ameshakaa kaburini, wameshamfukia? Tuzungumze kitu kilichokuwa cha kweli. Mada leo tunataka wapi? Yesu ni Mungu. Mathayo 1:1. Hebu nimsaidie hiyo kwanza. Nataka nimwambie Yesu hawezi akawa Mungu. Hivi Mungu anaweza kuwa na familia?
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Moja moja nisomee. Unasikia hiyo? Kitabu cha ukoo, yaani ni ile kile kitabu tunaendaga cha Rukoga Rusange, chef de quartier anasema wote familia nzima mjiandike, baba wa nyumba, mama wa nyumba na watoto. Sasa Yesu na yeye kuna kitabu cha ukoo, kitabu cha familia. Mungu anaweza kuwa na kitabu? Hawa Kristo. Mungu na yeye ana kitabu cha ukoo, wakitonda kukomine na yeye anatonda. Wa Kristo kweli? Ewana, eti kitabu cha ukoo cha Mungu kweli wa Kristo. Akija hapa atayapitia hayo. Akasema neno lake lizuri sana. Albasi ametoa kitabu cha Qur'ani sura 51 aya yake 56. Akasema, hebu msikilize anachokisema. Eti yeye hawezi kuamini eti Mungu ameumba majini na watu Ili waweze kumwabudu. Akakataa kabisa, akasema maneno hayawagi.
Baba, rudilia kwanza hii Qur'ani 51:56.
Ndiyo. 51 56 Al-Quran, maandiko yanasema sikuwaumba majini
Ndiyo. Anasema sikuwaumba majini.
na watu ila wapate kuniabudu.
Huyu Mungu ambaye aliumba watu na majini ili wamwabudu, hii nina mashaka naye ya maajabu, kwa sababu Mungu akuumba watu na majini ili wapate kumwabudu. Hapana, kwa sababu Mungu anakataa sifa za hii majini. Baba, 56 hapo hapo na 57.
Naam. 56 na 57.
Ndiyo.
Wewe Mungu anasema kama ni wa kweli sijui, lakini sitaki kwao riziki
Njoo hapo sasa. Sitaki kwa hayo majini riski
wala sitaki wanilishe.
wala. Unaona, Mungu huyo huyo ambaye hapa wanasema kwamba ni Mungu ambaye anasema kwamba nimeumba watu na majini wapate kuniabudu, anafika kwa 56 anasema hayo majini sitaki tena, nakataa. Huyu Mungu ni Mungu upi ambaye alikuwa anazungumzia watu hapa?
Yesu, na wewe unasemaje? Hawa majini, mashetani, maibilisi uliwaambiaje kama Qur'ani? Qur'ani inasema majini wamwabudu Mungu. Yesu, tumalizie karata hapa mbele ya Wakristo, Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10 inasema, ndipo
Naam. Ndipo
Yesu alipomwambia Shetani,
Yesu anamwambia shetani,
nenda zako Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
naam, kwa maana umwabudu. Sasa Wakristo hata mnasemaga tu kuwabishi. Hii andiko msikii dadangu. Yeye amekataa akasema eti Qur'an nasema uongo. Eti Mungu amesema shetani, Mungu ameumba majini na watu ili wamwabudu. Yeye analikataa. Yesu naye anasema ni kweli, shetani msujudie Mungu. Moza, tukuamini wewe wala Mungu.
Kumuonesha huyu Yesu kwa nini tunamwita Mungu.
Aya 21 sura Al-Anbiya
25 yake ndio inasema hatukukutuma kabla yako mtume mwingine.
inasema maandiko, na hatukukutuma kabla yako mtume yoyote ila kunifunulia ya kwamba hakuna aabudiaye ila mimi,
Aabudiwao ila mimi. Huyo mimi nani? Wamwabudu nani?
basi niabuduni. Naendelea. Na makafiri wakasema,
Wala achia hapo, manake hiyo ilikuwa ni discussion au ilikuwa ni mabishano, ilikuwa kati ya Muhamadi pamoja na makafiri wa Maka. Muhamadi anataka kuonesha huyo Mungu wake. Sasa makafiri wanauliza ni Mungu upi? Bwana, hapa tulikutaniwa na wamungu tu wengi, tulikuwa tunaabudu mawe, miti, miserebani na chochote. Huyo Mungu ni Mungu yupi? Hii andiko alileta hapa ilikuwa ni haiko Mungu anasema ya kwamba eti mniabudu mimi Mungu. Ni Muhammad ndiye alikuwa anajitangaza anasema seme mumwabudu Mungu mmoja. Baba, twende pale.
ndio hapo sura Tilisani wakasema wataka wajue Mungu wao. Watu wakasema oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Watu wakasema oh, wote kuwa nini? Uko naona balaa hapa sasa. Korani iko nasema hivi, wale makafiri sasa wakasema kumbe huyu Muhammad anasema ya kwamba Mungu umoja, kumbe amekusana miungu yote kuwa Mungu huyu umoja.
Mmoja tu.
Ndio hii iko natuambia hapa eti sisi Waislamu hatuwezi kuabudu Yesu, kuna Mungu umoja. Huyo Mungu umoja ni nani?
Akasema eti oh, Muhammadi amewachukua miungu yote akamfanya Mungu mmoja, eti ni mtume huyo huyo tu, eti Muhammadi ndo aliweza tu kutangaza kama Mungu ni mmoja. Moza, sio Muhammadi peke yake, manabii wote waliopita hapa duniani walitangaza Mungu ni huyu, ni mmoja tu. Na Yesu alivyofika akasema Mungu ni huyu, ni mmoja tu. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na Yesu anasema ili mpate paradiso na uzima wa milele ndio huu
na wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa kweli. Ili upate uzima wa milele ni kukubali Mungu mmoja wa pekee, neno pekee moja, hakunaga namba mbili, na ukubali kama Yesu alitumwa na nani? Moza anacheka. Unaona, yani Biblia inasema Yesu alitumwa na Mungu eti
Hii iko anatuambia hapa eti sisi Waislamu hatuwezi kuabudu Yesu, kuna Mungu mmoja. Huyo Mungu mmoja ni nani? Ni yule Mungu ambaye mlikusanya miti, mawe, mkamfanya Mungu huyu umoja.
Mawe mmoja.
Na huyo Mungu mmoja watakuja kumuonesha leo hapa mwenye moyo Waislamu mnaabudu.
Pamoja andiko kwenye Biblia Yesu anasema mimi Yesu siko Mungu na nimetoka kwa Mungu. Unalisikia hilo wa Kristo? Yesu yeye, mimi nampa andiko. Yesu anasema mimi Yesu, tena kwa kinywa chake, hapana Paulo, hapana Tito, hapana yoyote, kwa kinywa chake preza kizigenza, kitabu cha Yohana sura ya 8 aya 42. Yesu
Sasa niambie kisi roho wa Mungu utamtofautisha na Mungu. Utatuma Mungu anakosa roho ukimtoa Yesu.
Anasema Mungu ni mkuu kuliko hata mimi Yesu. Mimi ni katoto mbele ya Mungu. Kitabu cha Yohana sura 14 aya yake 28 Na
28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia. Ehe.
naenda zangu tena naja kwenu.
Yesu anasema anaenda zake tena nakuja kwenu. Ehe.
Kama mngelinipenda
Kama mngelinipenda mimi Yesu mngelifurahi, kwa sababu
mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Yesu anaenda kwa Baba, kwa maana Baba Mungu kuliko
kwa maana Baba ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Waislamu takbir. Mafundisho wameyasikia na wameshangaa, wenye kushangaa wameona kweli kabisa kilichozungumza ni kizuri sana. Wakristo wanaga matatizo, wakisikiaga ukweli wanasema safi kabisa, mwalimu umeongea vizuri. Ndio maana wametualika hapa kwenye kanisa, tumezungumza hapa maneno mazuri haya tunayoyasema hapa mbele ya kanisa hii, tuamini kwamba iko siku Mungu atakuja kutuonesha ukweli tuliozungumza hapa, na siku hiyo ni siku pekee ambayo tutakuwa katika makaburi yetu, ndio tutakuja kusema tungelijua, ishakuwa trop tard.
Al Huda, mwongozo wa jamii.